Anayembeba Yesu kikweli kweli, nisaidie kupiga makofi mengi. Naye atatembea mpaka saa 3:30. Naiona pale ni saa 2:30. Kwa saa lako kienda hadi saa 4 ruksa, ila kule kumbuka Kigamboni. Mimi ibada yangu ya pili inanihusu kule kwenye msiba. Bwana akubariki. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumwa na mtumishi wako ambaye Bwana umeenda kumsimamisha asubuhi ya leo ili kutuletea maneno ya uzima. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kusanyiko takatifu la watoto wa Mungu hapa Galilaya. Tuna kiu, tuna njaa, tuna shauku ya kukutana na wewe. Mtumwa na mtumishi wako Pastor Linde anasimama kutuletea neno la uzima. Naomba Bwana mtumie katika viwango vya juu, nasi tunanyamaza kimya ili wewe ukainuliwe juu sana, katika jina kuu la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru, na tuseme amen. Amen. Bernardina, mic yako okay, iko sawa. Seti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna mtu ana ugomvi na Yesu. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mungu amekuwa mwema kwenye maisha yetu. Mungu amekuwa mfadhili wetu. Ametusaidia kwenye maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najisikia fahari kuwepo na marafiki zangu ninyi watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini asante Baba Askofu kwa neema ambayo umenipa. Haleluya. Jamani, haleluya. Nimesema huyu ni askofu wangu mimi, lakini baadaye anaweza akawa askofu wa wote. Sema amina. Jamani, semeni amina. Mungu amekuwa mwaminifu. Asanteni wazee wa kanisa kwa kumruhusu mchungaji aweze kumleta huyu mtumwa wa Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Mwishe Linde, natokea kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God Penuel pale Kigogo Mbuyuni. Nimeoa, nina mke mmoja. Watu wa Mungu, haleluya. Huwa ninasemaga sijaoa muda mrefu sana. Mimi nimeoa mwaka 99 tarehe 11 mwezi wa 12. Watu wa Mungu, haleluya. Sio mbali sana. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Tuna watoto wawili, mmoja anaitwa Glory na wa pili anaitwa Prosper. Bado tunaendelea kujaza nchi yetu. Sema amina. Jamani, semeni amina. Kila mtu ana nchi yake, sema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Basi twende tukaangalie maneno ya Mungu. Twende tukaangalie maneno ya Mungu kwenye kitabu kile. Wiki hii tunatembea na kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Lakini kama utaweza kusoma mistari yote, unaweza ukasoma, kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza katika eneo hilo. Mtu wa Mungu sema amina. Biblia inasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Asante kwa neno hili na Mungu alibariki. Sema amina. Jamani, semeni amina. Somo letu la msingi ni hitaji la mafanikio ni unyenyekevu. Hitaji la mafanikio. Ili uweze kupata mafanikio, kitu gani kinahitajika? Hitaji la mafanikio ni unyenyekevu. Au unaweza kusema njia ya mafanikio ni unyenyekevu. Tumesoma kitabu kizuri, kitabu cha Isaya ni anazo sifa zote za kuwa nabii mkuu. Isaya anamtabiri Yesu Kristo, ujio wa Yesu Kristo, lakini Isaya anatabiri mateso ya Yesu Kristo. Isaya anatabiri maisha ya Yesu Kristo, lakini Isaya pia anatabiri habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, manake ujio wa Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu haleluya. Lakini Isaya pia anapewa jicho la kumuona Lusifa ambaye alikuwa ni malaika mzuri, lakini akatengeneza kiburi, matokeo yake akajiinua na akashushwa. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Ni jicho la pekee sana ambalo analiona kwamba alikuwa ni malaika mzuri, lakini kwa kiburi chake akajiinua. Alipojiinua Mungu akamshusha, na leo amekuwa hana thamani, ni kwa sababu ya kiburi. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu semeni amina. Tunaposema unyenyekevu, maanake kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Ninarudia tena, tunaposema unyenyekevu, maanake kinyume cha unyenyekevu ni nini? Ni kiburi. Kwa hiyo tunaona kitabu cha Isaya ni kitabu kizuri sana, lakini pia Isaya katika mstari huu tuliosoma anafunua, anajua kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye yeye ni anayekaa milele. Tukasema siku moja tukasema kwamba Mungu wetu yeye haishi milele, ila Mungu wetu ni Mungu wa milele. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Kwa hiyo Mungu wetu sie Mungu anayeishi milele, kinachoishi ni kile kilichoumbwa, lakini Mungu wetu hajaumbwa. Yeye ni Alfa na Omega, anasema anakaa milele. Lakini pia kwa nini anakaa milele? Sasa anashuka kwa wale wote waliotubu na kunyenyekea. Hem, sema kutubu na kunyenyekea. Hem, sema kutubu na kunyenyekea. Yaani kutubu ni kitu kingine, unyenyekevu ni maisha ya kila siku. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu semeni amina. Toba ni kitu kingine, lakini unyenyekevu ni maisha ya kila siku. Maanake kila siku unapoamka unahitaji kunyenyekea kwa kadri ya mazingira unayokutana nayo. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu haleluya. Kwa hiyo Mungu anashuka kwa watu waliotubu, lakini pia na kunyenyekea. Maanake unaweza kusema kwamba unyenyekevu ni makao ya Mungu. Yaani popote kwenye unyenyekevu hapo Mungu anakaa katika jina la Yesu. Sema amina. Watu wa Mungu haleluya. Lakini kuna kitu tunakiona hapa, kama tunaweza kuhubiri nje, tunakiona kwamba hautaenda motoni kwa sababu unafanya dhambi, ila hautaenda motoni ni kwa sababu haujatubu dhambi. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Ninarudia tena, yaani kama tunahubiri mazingira ya nje, tunawaambia ya kwamba wewe kama kwa nini utaenda motoni? Yaani utaenda motoni si kwa sababu umefanya dhambi, ila utaenda motoni ni kwa sababu umekataa kutubu nini? Watu wa Mungu haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Sasa kwa watu wa nje tunawaambia kutubu dhambi, lakini kwa watu wa ndani Biblia inatuambia kila mwenye matumaini hayo katika yeye hujitakasa. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Kila mwenye matumaini hayo katika yeye, manake wewe maisha yako unamtegemea Yesu. Kama unamtegemea Yesu, kila siku inapoitwa leo unalo jukumu moja tu la kujitakasa. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu haleluya. Mambo ya kuzingatia katika unyenyekevu. Mambo ya kuzingatia katika unyenyekevu. Nataka nikukumbushe mambo machache alafu tuweze kusonga mbele. Mambo ambayo tulijifunza ya kuzingatia katika unyenyekevu. Tukasema jambo la kwanza, unyenyekevu sio udhaifu au unyonge, bali unyenyekevu ni wema unaostahili kutekelezwa. Yaani unyenyekevu sio unyonge, sio kutembea shingo upande, sio kutembea katika hali ya udhaifu, bali unyenyekevu ni wema unaostahili kutekelezwa. Watu wa Mungu haleluya. Mtu wa studio niongezee roho kidogo. Watu wa Mungu haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Kwa hiyo unyenyekevu ni wema Kutekelezwa. Unapotembea kwenye maisha yako, sio utembee kinyonge. Hatutembei kinyonge kwa kuwa tunaye Mungu aliye hai. Hatutembei kinyonge kwa sababu Yesu Kristo ameshinda, ila unyenyekevu ni wema unaostahili kutekelezwa katika maisha yetu ili Mungu apate kutembea na sisi na kutuinua katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Kitabu cha Misali sura ile ya 15 mstari wa 33. Misali 15 mstari wa 33, kuna kitu tumejifunza. Biblia inasema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Wangapi wanahitaji kuheshimiwa hapa? Wanahitaji kuheshimiwa. Watu wa Mungu, haleluya.
Anasema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima kinachotangulia unyenyekevu. Yaani kabla haujapata heshima, kabla ulimwengu haujakutambua, yani kinachotakiwa cha kwanza
ni unyenyekevu. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidieni kusema amina.
Ukisoma kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari ili apate kuwakweza
kwa wakati wake. Utainuliwa kazini, utainuliwa kwenye biashara, utainuliwa kwenye maisha yako unapokubali kunyenyekea. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu semeni amina. Kila mwenye mafanikio katika ulimwengu huu chanzo chake ni unyenyekevu. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Leo watu wa Galilaya hamko vile mnavyowajua. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Mwaka 2026 kitakachokusaidia kwenye biashara yako lazima utengeneze sura
ya unyenyekevu. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya.
Kuna siku moja nilienda kwa mama ntilie mmoja, saa 2 kamili unakuta ugali, unakuta chapati, unakuta kila kitu. Kwa hiyo chagua kitu cha kula. Yaani ukifika pale, wale wengine ambao tunayepiga winga ya moja kwa moja, tunapiga ugali, mchana tunafuta, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu semeni amina.
Ni mama amegundua amenyenyekea. Kwa hiyo kwenye biashara yako nyenyekea, kwenye kazi yako nyenyekea, kwenye huduma yako nyenyekea. Kwa wakati wake Bwana atakuinua katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Yesu alipojiona ana umbile la nani? La mwanadamu. Biblia inasema akafanya nini? Akanyenyekea. Alafu akawa mtii hata mauti ya nini? Ya msalaba. Na kwa tendo hilo Paulo anasema kwamba akapewa jina lipitalo majina. Lengo na makusudi, kila goti lifanye nini? Na kila ulimi ufanye nini? Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Kwa hiyo kuinuliwa kwa Yesu kumetokana na hali ya unyenyekevu, kwa kuwa yeye ni Mungu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Yeye ni Mungu, lakini alipojiona kwenye nafasi ya damu na nyama akasema, ili niweze kufanikiwa kuwapata wanadamu, niweze kufanikiwa kwenye maisha yangu, kinachohitajika kwenye maisha yangu
ni kushuka. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Kuwahi ibada ni unyenyekevu. Mwambie mwenzako kuwahi ibada ni unyenyekevu. Mguse, mguse, mwambie kuwahi ibada ni unyenyekevu. Mbona mgusi, mtikise, mwambie kuwahi ibada ni unyenyekevu. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Kama vile unavyowahi kazini unaonyesha unyenyekevu, kwa sababu kuna sehemu ya kusaini, na maana na kuwahi ibada ni unyenyekevu katika jina la Yesu. Sema tena amina. Watu wa Mungu semeni amina. Tutajifunza mambo mengi, lakini kuna matendo.
Unisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya.
Tendo la kwanza la unyenyekevu, tulijifunza habari ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Waebrania 5 mstari wa 7. Yeye kipindi cha mwili wake alilia, alitoa machozi kwa lengo la kumpata yule, na kwa jinsi alivyoshuka Bwana akamuinua katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu, nisaidie kusema amina.
Unyenyekevu ni kujali wengine. Kujali
wengine. Tumejifunza tu katikati hapa. Unyenyekevu ni kujali wengine. Nilisema kwamba kule kanisa linakuwa kutoka kule kwenye zoni, kutoka kule nyumbani kwako. Mtu amnisaidie kusema amina. Sijaelewa. Mtu amnisaidie kusema amina.
Kanisa linakuwa kutoka kule mtaani kwako. Wewe unapokuwa na tabia ya unyenyekevu, nilisema siku moja, hata kama mtu amesafirisha msiba akafika kule akakutana na mhubiri akamwombea akaokoka, lakini akikumbuka kuna rafiki yangu anasali Galilaya, yeye ndiye ni mnyenyekevu na moyo wake ni mzuri, nikirudi kutoka huko nitakwenda Galilaya katika jina la Yesu. Sema tena amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Ni kujali wengine. Mtu amnisaidie kusema amina. Kwa nini tunafunga haraka haraka? Kwa nini tunafunga? Tunafunga ili kunyenyekea kwa Mungu. Tunafunga ili kunyenyekea kwa Mungu. Ase, sisi hatuna cha kwetu. Kila kitu ni mali ya nani? Ya Mungu. Tunafunga lengo na makusudi ili kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Tunafunga kwa lengo la kunyenyekea ili kwa wakati wake Bwana apate kutuinua.
Mtu amnisaidie kusema amina. Mtu amnisaidie kusema amina. Wiki mbili hapa nilikuwa ninafunga, alafu namwambia mke wangu, ndani ya siku hizi ninaiona kuna hatari fulani. Kwa hiyo tunatakiwa kufunga. Tunatakiwa kufunga. Nilikuwa nawahimiza
kuna hatari ninaiona kwenye ulimwengu wa roho inakwenda kutokea kwenye familia. Nikamwambia tufunge, tuombe, tunakaa usiku pale, tunafanya ibada na watoto, tumtafute Bwana, kuna kitu kitatokea. Ninaiona saini sio nzuri. Ile siku ya lini? Siku ya Ijumaa. Ijumaa. Leo ni Jumapili, Ijumaa. Kaka yangu mkubwa ambaye yuko kule mbali Pugu, yeye ambaye sasa ndio amerisishwa.
Sisi kwetu kuna wachawi, kwetu kuna waganga, kwetu kuna kila kitu cha shetani unachokitaka. Halo? Halo?
Kuna kila kitu. Sasa yeye alibeba uganga. Sasa siku ya Ijumaa wakati tunaendelea kuomba, akapiga simu saa 10 akasema, bwa mdogo, ninaona kama naona nakwenda kufa, wala sina amani. Nikamwambia ngoja nikuombee. Nilipomuombea akasema siwezi kukaa, napanda bodaboda kutoka Pugu ninakuja ili nipate kuombewa. Maisha haya niliyokuwa nayo yamekwisha katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya.
Watu wa Mungu, haleluya. Kuna kipindi nilimuongozaga sala ya toba wakati yuko nyumbani pale, nikamwambia kesho ninakuja kuchoma hiyo mikoba, kuchoma hivyo vilinge. Alipofika kule akageuka, akanipigia simu, akaniambia, bwa mdogo, kuanzia leo mimi na wewe udugu basi, sitaki mambo yako, kaa kivyako na mimi kivyangu. Nikasema sawa, wala hakuna wasiwasi. Lakini wakati ulipofika siku ya Ijumaa amekuja hapa katika jina la Yesu. Sema amina.
Na kwa nini amekimbilia? Dada yetu ni mchawi, amemweza. Yule dada ameingia mkataba wa kichawi, kasema yeye hatoi sadaka watoto wake, anatoa sadaka ndugu zake. Sasa ilikuwa zamu
ya yeye. Halo? Halo? Alipofika pale nikasema nabii hapati heshima nyumbani kwake. Nikimwambia mimi akakataa. Nikampigia
Msaidizi pale Magomeni, nikampigia akaja pale, aisee, mambo aliyozungumza pale, kama una roho ndogo unaweza kachukua panga unafyeka ndugu, lakini ni wakati wa Bwana uliyetimia ili Bwana atende katika jina la Yesu. Sema amina.
Bwana wewe, mapepo yaliyotoka mbali. Hatari. Haleluya. Nikamwambia Malecela, huyu sasa sio mshirika wa hapa Kigogo. Huyu awe mshirika wa Magomeni huko. Piga naye kazi. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Nikamwambia piga naye kazi, akapiga naye kazi. Hivi leo hapa, nikitoka hapa na kwenda kuhubiri Kigamboni saa 10 kamili, tunaenda kuchoma mizinga na mikoba katika jina la Yesu. Hebu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya.
Amekuwepo pale kuanzia Ijumaa mpaka leo. Tumeondoka pale. Anaambia bwana mdogo, kwa Yesu ni raha. Sema amina.
Asema amina. Nikasema kwa Yesu kunalipa na chenji inarudi katika jina la Yesu. Sema amina. Unyenyekevu ni kushuka. Unataka nini Mungu afanye? Unaposhuka kwa wakati wake Bwana atatenda katika jina la Yesu. Sema amina.
Tena unaposhuka usiangalie unapata nini. Unajua shida ya leo baba askofu, yaani watumishi wa leo na washirika leo wanaangalia tutapata. Ni swali zuri, lakini kupata ni kuna wakati. Sema amina. Mtu wa Mungu sema amina. Mtu wa Mungu sema amina.
Kupata kuna nini?
Kuna wakati.
Watu wa Mungu, haleluya. Lakini kwa nini tunafunga? Nilisema tunafunga ili kutafuta ushindi wa mambo fulani. Kuna mambo fulani haya yanahitaji maombi. Fanya ufanyavyo, nenda unakokwenda kwenye maisha yako, kuna mambo fulani. Mathayo 17 mstari wa 20 na 21, kuna kitu pale kilitokea, wanafunzi walishindwa kutoa pepo, wakamuuliza kwa nini sisi tumeshindwa kutoa pepo? Akasema mkiwa na imani, ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Upungufu wa imani maana ni kwa sababu hamtaki kufunga. Kuna watu hawataki kufanya nini? Hawataki kufunga, lakini wanahitaji mambo
makubwa. Yaani hutaki kufunga, alafu nataka mtoto wako apate A. Haujamwombea hata siku moja. Walimu wenyewe walimu wa biashara hawa. Wa kugawana hela za tuition. Wewe acha mambo haya. Alafu nataka mtoto wako apate A. Mtafute Bwana. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Yesu akasema namna hii haiwezi kutoka pasipo kufunga na kuomba. Kuna mambo fulani kwenye maisha yako, kuna mambo fulani kwenye biashara, kuna mambo fulani kwenye kazi, kuna mambo fulani katika usichana wako, kuna mambo fulani katika ubaba wako, yani hayako sawa sawa, na haya unayoyachekea yatakupeleka motoni, kwa sababu Yesu akasema ukiwa vuguvugu nitakutapika. Hayo mambo fulani hayo, hayo mambo fulani hayo yanahitaji kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Ninauona nguvu za Mungu ndani ya mwaka 2026 ni pale watu wanapoamua kushuka na kufunga katika jina la Yesu. Sema amina. Watu wa Mungu, haleluya.
Mambo fulani. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Tumejifunza mengi. Tunafunga ili kutafuta msaada. Hapa kuna maana sana. Lakini unapofunga nini cha kutangulia? Mambo ya kuzingatia katika mfungo. Mambo ya kuzingatia katika mfungo. Niliwaambia hapa, nataka nipite. Niliwaambia hapa mambo ya kuzingatia katika mfungo. Kitabu cha Amosi. Kitabu kile cha Amosi sura ya 4 mstari wa 12. Kuna kitu ambacho Mungu anamwambia Amosi. Amosi sura ile ya 4 mstari wa 12. Kuna kitu ambacho Mungu anasema na maisha ya Amosi. Anasema hivi.
Basi nitakutenda hivi, ee Israeli. Sasa wewe pale kwenye Israeli weka jina lako. Nitakutenda hivi, Peter Kangalawe. Jamani semeni amina. Jamani semeni amina. Peter Kangalawe ni jina la askofu wangu hapa, ndio maana nalitaja kwa ujasiri. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Anasema basi nitakutenda hivi, Joseph Linde, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu semeni amina. Hawa watu waelewi jamani, semeni amina. Wangapi wanataka kuonana na Mungu wao ndani ya mwaka huu? Unataka kuonana na Mungu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mapito yako, kwenye shule.
Unataka uonane na Mungu ili Mungu ajitukuze. Anasema nitakutenda hivi, na kwa sababu nitakutenda hivi,
jiweke tayari. Sema amina. Mwambie mwenzako jiweke tayari. Mwambie mwenzako jiweke tayari. Moja ya kanuni ya unyenyekevu ni kukaa tayari. Ni kukaa tayari. Na kwa nini tunakaa tayari? Kwa sababu unyakuo wetu ni kufumba na sijaeleweka. Unyakuo wetu ni kufumba na unaelewa hilo? Unalielewa hilo? Nitakutenda hivi wewe Israeli,
nitakunyakua wewe Israeli, nitakunyakua wewe mchungaji Linde, na kwa sababu nitakunyakua, jiweke tayari.
Hapa amini ni chache. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Jambo la kwanza linaloleta matokeo kwenye maisha yetu, kwenye matokeo kwenye mfungo, jambo la kwanza ni lazima uwe na malengo.
Hebu sema malengo. Lazima sema malengo.
Malengo yanakusaidia usiwe na maneno ya kurudia rudia katika maombi. Unarudia rudia katika maombi ni kwa sababu huna malengo. Mungu anataka akutende hivi, anataka akubariki, lakini jiweke tayari. Unawezaje kujiweka tayari? Jiwekee malengo ya kila siku.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Unajua kuna washirika mwaka huu hawana malengo kama mwaka huu katika siku hizi 300 na mimi nafunga siku ngapi? Sisi wachungaji tunaelewa kwamba kanisa langu hili mwaka huu katika siku hizi 300 na tutamtafuta Bwana, nitahakikisha siku kadhaa waje wawili aje mmoja, lakini ndani ya mwaka huu katika siku hizo kama tumeanza na 21 basi inakuja na 40, inakuja na 7, inakuja na 3.
Yaani unabadilishiwa mtindo, lakini ule mtindo unayobadilishiwa maanake tunayo malengo ndani ya mwaka huu. Ili wazee wangu wakae vizuri, ili viongozi wangu wakae vizuri, lazima wawe na ratiba ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu.
Nisaidie kusema amina. Watu wanisaidie kusema amina. Kama bado hujaandaa malengo, bado hujaandaa malengo, sasa anza kuandaa malengo yako. Sema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Yaani kijana unataka kuoa afu huna malengo kwenye maombi. Wewe. Wewe. Wewe, hebu mwambie mwenzako wewe. Angalia sana. Mtu amnisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya.
Ngoja nikupe malengo machache yatakayokusaidia mwaka huu ya kufanya. Malengo machache sana ya kusaidia ya kufanya,
alafu nikupe kitu kingine cha msingi.
Malengo machache. Nikasema lengo la kwanza, kwa nini tuna lengo la kwanza la kufunga?
Unafunga ili kupata neema katika jambo fulani. Yaani ninamtafuta Bwana ili nipate neema katika jambo fulani. Mungu amenipa mwaka 2026 ili niweze kutembea. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa ili niweze kupata nguvu
ni lazima ninyenyekee mbele ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu peke yake anayeachilia nguvu ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Watu wanisaidie kusema amina. Nafunga kwa nini? Na lengo langu la kufunga natafuta nguvu, lakini lengo la pili ninafunga ili kutafuta mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu au majibu kutoka kwa Mungu. Ninatafuta mapenzi ya Mungu.
Mtu amnisaidie kusema amina.
Natafuta mpenyo. Sorry, sio mapenzi, mpenyo. Emsema mpenyo. Emsema mpenyo.
Ukisoma habari za Danieli, akawa anatafuta majibu. Tayari watu wameandikiwa, hao wanajibu, wanatakiwa wafe. Akawaambia tufunge, tumtafute Bwana, tunataka tupate mpenyo hapa. Mungu analo kusudi, kuna mambo yameshindikana hapa katika ulimwengu wa roho. Hii ndio nafasi yetu ya sisi kuinuliwa. Anatafuta mpenyo, anatafuta majibu. Walipofunga, Danieli na wenzake vijana watatu wakainuliwa katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu semeni amina. Lakini kwa nini ninafunga? Lengo lingine la tatu,
Natafuta uponyaji. Emsema uponyaji. Emsema uponyaji. Kuna watu wanatembea na magonjwa na wamepigwa marufuku kula vyakula fulani fulani. Tafuta uponyaji kwa maombi. Mtu wa Mungu sema amina. Daudi mtoto wake alipoumwa akafunga. Alipokufa akasema nipeni nile. Nilikuwa nafunga ili apone, amefanya nini? Amekufa. Lakini anatuonyesha lengo la kufunga. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
lakini kwa nini nafunga? Natafuta maongozi, maongozi ya Mungu katika jambo fulani. Tunafunga ili kutafuta maongozi ya Mungu, maongozi ya Mungu
Kwenye maisha yako.
Jambo lingine, lengo lingine, tunafunga ili kuhuishwa maisha yetu, kuhuishwa. Isaya anazungumza habari ya ndege tai, ana tabia, kuna wakati anakaa sehemu manyoya yanaondoka, yanapoondoka anakaa pale anasubiri mpaka manyoya yanaota tena, anaanza kuruka. Anatuonyesha maisha ya kuhuishwa. Kuna wakati tunahitaji, nilipeleka jambo fulani halijakubalika au lilikubalika, lakini sasa hivi ili Bwana anipe kibali, lazima maisha yangu
Yahuishe. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu semeni amina. Nilizungumza na wanakwaya siku hizi, nikasema, nikatolea mfano wanakwaya. Kuna nyimbo mkiimba, kuna wakati watu wanainuka pasipo kuambiwa kuinuka, watu wanacheza, watu wanalukaluka. Lakini wimbo huo huo usipouingiza kwenye maombi ili kupata nguvu ya kuhuishwa, utaimba wimbo huo huo, watu watakuwa wanakukodolea macho. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Rafiki yangu njoo. Nilikuwa wakati tunasifu hapa, nilikuwa naangalia watu wanaosifu. Hapo nikasema nitakupa hela ya soda. Ulikuwa unamtukuza Mungu vizuri. Sasa Bwana amenielekeza nikupe hiyo. Bwana hela kanywe soda Bwana. Watu wote wamekaa kule, wewe unamrukia Bwana hapa, anamchezea Bwana hapa, anajua kanuni,
anaelewa kilichomleta kanisani ni nini. Hakumleta kanisani kutunza lipustiki, amekuja kanisani ili kumtukuza Bwana katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Usipofunga kwa ajili ya kuhuisha maisha yako ya kiroho, yaani kila siku ukija hapa kanisani unakasirika. Yaani ukiingia kanisani, yaani unakwazika na kila kitu. Unakwazika na ratiba, unakwazika na uimbaji, unakwazika na matangazo, unakwazika na watu wakisema zaka. Unasema lidudu hili, lidudu hili, lidudu hili.
Kwa nini Mungu asingeliondoa lidudu
hili?
Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Tumalizie tendo la mwisho ambalo nimelifundisha kwamba yaani hitaji la unyenyekevu, matendo ya unyenyekevu ni hekima
ya utoaji. Hekima ya utoaji.
Unyenyekevu unakupa hekima ya kutenda
jambo. Hapa ndo kwenye kiini hapa. Mtu amnisaidie kusema amina. Mtu amnisaidie kusema amina. Ni rahisi kuimba, ni rahisi kuruka, ni rahisi kufanya chochote. Ni rahisi kuhubiri mpendwa. Ni rahisi kufanya nini? Kuhubiri mpendwa, askofu anajua, lakini ngumu kutoa. Ngumu ni kufanya nini? Ngumu kufanya nini? Kutoa. Tendo mojawapo la unyenyekevu Ni hekima ya utoaji. Nimesema sikufundishi utoaji, ila nakufundisha hekima ya nini? Ya utoaji. Watu wote wanakuja kutoa, lakini ili ukutane na mafanikio unahitaji hekima. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Hekima ni kuona thamani ya Mungu, mtu au kitu.
Nilisema
Tunapozungumzia hekima, hekima ni ufunuo. Ufunuo unayokupa kuona thamani ya Mungu wako. Yaani mimi ananipa kuona thamani ya Mungu wangu. Wakati ninaomba, kaka yetu tunamuombea pale, yale mambo aliyokuwa yanatamka,
alafu Maachela naye akanifanyia makusudi, akasema kwa nini hamuendi kwa Kasimu? Mimi nilikuwa naitwa Kasimu zamani. Mtu amnisaidie kusema amina. Akasema kwa nini hamuendi pale kwa Kasimu? Wakasema kwa Kasimu pale hatuwezi kumloga, ni kwa sababu yeye tukienda pale tunaona moto.
tunaona moto, watoto wake ni moto, maisha yake ni moto. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Kumbe thamani ya Mungu wangu, mimi nikilala yeye ananifanya kuwa moto, wala wachawi na shetani hawawezi kunigusa katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Watu wa Mungu, haleluya. Unapoona unapotembea kila siku, si kwamba haukanyagi vitu vilivyotegwa. Ni kwa sababu Jehova anatimiza neno lake. Unapokanyaga, mimi nimekupa katika jina la Yesu. Sema amina.
Si kwamba hakuna matego yanayotegwa, si kwamba hakuna majini yanayotegwa njia panda. Kuna wakati mwingine kule kwetu Kigogo unakutana watu wamevunja vyungu, watu wamepasua nazi,
Lakini mwanaume unakanyaga katika jina la Yesu na hakuna kitakachokuzuru katika jina la Yesu. Sema tena amina. Anasema watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia ngapi? Kwa njia saba katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Thamani ya Mungu wako, thamani ya nani? Ya Mungu wako. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Waefeso 1:17. Mungu anisaidie. Askofu kashaniambia kuna Kigamboni.
Watu wa Mungu, haleluya. Waefeso 1:17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua. Baada ya unyenyekevu. Kwa nini Yesu alinyenyekea? Alinyenyekea ni kwa sababu aliona thamani ya Mungu aliyemtuma, lakini pia aliona thamani ya watu aliowaumba.
Watu wa Mungu nisaidieni kusema amina. Watu wa Mungu nisaidieni kusema amina.
Yaani ameona thamani ya Mungu, yaani nafsi ya kwanza iliyomtuma, lakini aliona thamani ya mwanadamu. Huyu mwanadamu hajaumbwa ili aende motoni. Hajakusudiwa kuenda motoni. Huyu mwanadamu ameumbwa ili baadaye aione mbingu, afurahie maisha katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina.
Yesu alifunuliwa. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyie roho ya nini? Ya hekima na ya nini? Na ya ufunuo katika kumjua yeye. Usipomjua Mungu kwenye matoleo, inakula kwako. Niliwaambia hapa nikasema kwamba Abili na nani na Kaini walikuwa ni mafrendi, ni kaka. Ni kama vile na mimi kaka yangu yule niliyokuwa naye. Ni kaka, wanaishi vizuri. Lakini kilichowafanya maisha yabadilike ni nini? Hekima ya utoaji. Ukisoma Mwanzo 4 mstari wa kwanza na kuendelea, yani utaona Kaini akaenda tu, lakini Abili akachukua vitu vilivyonona. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina.
Hekima inakupa kutambua kianze kipi, kiende kipi, nifanye nini.
Siku zote huwa nikitaka hapa nauliza hili swali na sitaacha kuuliza. Huwa ninawaambia wewe kama hauna zaka, sadaka umetoa wapi? Kuna mtu amenielewa? Nyosha mkono kama umenielewa. Mchungaji ameita hapa leo, nimeona watu wengi wamekuja kwenye zaka.
Wengine wamebaki. Lakini wakati wa sadaka shemasi alisimamia mtu mmoja baada ya mwingine, wote wameinuka. Sadaka umepata wapi kama huna zaka? Hekima ya utoaji inatuambia tunatangulia kufanya nini? Kutoa zaka kwanza, alafu nini? Sadaka. Sasa wewe umepata wapi sadaka kama hauna zaka? Sawa, pengine umeshapata mwezi uliopita mshahara peke yake umeshatoa zaka, lakini hakuna muujiza uliotokea upate hata 500 utoe zaka shilingi 50. Yaani wiki nzima kweli Mungu amekulani hata 500. Hebu simama tukuombee.
500 utoe shilingi 50, 1000 utoe 100. Yaani shilingi 100 ikakuzuru. Shilingi 100 inaondoa mabilioni ya fedha. Ni kwa sababu ya zaka tu. Ni kweli.
Mbona simu yako haikosi bando? Halo? Hapa ni pazuri. Halo? Mbona simu yako haikosi bando?
Mtu wa Mungu, haleluya. Mtu wa Mungu, haleluya. Mambo ya kuzingatia katika hekima ya utoaji. Mambo gani ya kuzingatia? Jambo la kwanza, hekima ya utoaji inahitaji ujue kanuni. Ujue kanuni. Kuna watu wanatoa lakini hawajui kanuni ya utoaji. Jua kanuni ya utoaji. Kanuni inataka nini kwenye maisha yako? Jambo la pili, Mkristo anatakiwa ujue sehemu sahihi ya kutoa sadaka. Kuna washirika leo hawajui sehemu sahihi ya kutoa sadaka. Wao wakiona lipa namba kwenye TV wanatoa sadaka. Wakiona namba ya simu kwenye TV wana wewe hujui sehemu yako ya kutoa sadaka.
Watu wa Mungu, haleluya.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kila mtu ambaye Mungu amemwambia atoe sadaka, alimuonyesha sehemu ya kutoa sadaka.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mungu alipomwambia Ibrahimu, mchukue mtoto wako ukamtoe sadaka ya kuteketeza. Yaani Ibrahimu hajageuka nyuma ya nyumba akachinja. Kule kijijini kule mgeni akija mnakamata kuku alafu mchinjaji anageuka nyuma ya nyumba anamtoa roho. Lakini Ibrahimu hakufanya hivyo. Alisikiliza sauti. Mtu amnisaidie kusema amina. Mtu amnisaidie kusema amina. Akaenda mpaka kwenye mlima hapo, Mungu akamwambia hapa
ndiyo sehemu yenyewe.
Alafu kwa sababu wale wafanyakazi wake hawana sadaka, walikatazwa kuabudu. Akasema nyinyi kaeni hapa, mimi na kijana tunaenda kuabudu. Kwa sababu gani? Ili uweze kuabudu lazima utoe na sadaka. Mtu amnisaidie kusema amina. Hajawaambia kaeni hapa kwa aliwaambia kaeni hapa ni kanuni ya kuabudu.
Mimi tayari sadaka yangu nayo, na sadaka yangu ni huyu Isaka. Ninyi hamna sadaka, kaeni huku chonjo.
Mtu amnisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu saidie kusema amina. Lakini kanuni ya nne, ya kwanza ni kanuni, kila mtu mmoja ajue kanuni. Hekima ya nne ya utoaji. Ya kwanza lazima ujue kanuni, ya pili ujue sehemu ya kutoa, lakini ya tatu lazima ujue sababu. Kwa nini ninatoa sadaka? Kwa nini ninatoa sadaka? Jambo la nne, lazima ujue faida ya kutoa sadaka. Kuna watu hawatoi kwa sababu hawajui faida ya kutoa sadaka. Lazima ujue faida ya kutumika. Petro akasema tumeacha vyote, tumeacha vyote Bwana, tutapata nini? Yesu akaonyesha faida, akasema piga kazi mwanangu, kuna mara mia hapa duniani, kisha uzima.
Mtu amnisaidie kusema amina. Mtu amnisaidie kusema amina.
Lazima ujue faida Bwana. Kwa nini ninatoa? Kwa nini? Faida lazima nijue. Jambo lingine la tano, lazima ujue aina za sadaka.
Aina za sadaka. Halo? Halo? Ujue aina ya sadaka, ndio maana una bahasha ya shukrani. Lakini Mungu amekutendea mengi mwaka huu. Mungu amekutendea mengi kwenye wiki hii. Mtu amnisaidie kusema amina. Lakini lazima ujue kusudi la kutoa sadaka. Kuna kusudi gani?
Kwenye kutoa sadaka. Na jambo la mwisho, lazima ujue wakati sahihi wa kutoa sadaka. Wakati sahihi wa kutoa sadaka. Kuna sadaka zinatakiwa kutolewa kwa wakati sahihi. Usipotoa kwa wakati sahihi, inakula kwako. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu semeni amina.
Hii ni hekima, kujua wakati sahihi ni hekima. Sadaka ya zaka inahitaji ujue wakati sahihi. Ukipata fedha unatakiwa uitoe zaka hiyo hiyo pesa. Usiseme nikipata ile, maanake ukipata ile unakutana na penalti ya kwamba unatakiwa kuweka na 5%.
Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu anasema mimi natoa zaka. Unakuta kapewa ile, anasema nikipata mshahara nitatoa. Kuna vitu vinapita katikati. Lakini hata kama ikifika mwisho wa mwezi umeandika, yani umeandika kwamba nilipata hiki, nilipata hiki, nilipata hiki, zaka zake ukazikusanya zote ukazileta, ni kwa sababu sio pesa ile. Tutaota vitambi, lakini kubarikiwa sana. Halo? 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 Nakufundisha hekima ya nini? Hekima ya nini? Yaani hitaji la mafanikio ni unyenyekevu. Tendo la unyenyekevu ni kuwa na hekima. Unajua hapa nina hekima, hekima ya utoaji, hekima ya ibada. Hekima ya nini? Ya ibada. Yaani kwenye ibada kunatakiwa nini? Mtu amnisaidie kusema amina. Kuna wengine hapa wamepitia ibadani, wanaenda maeneo fulani, hawana Biblia, hawana diary, hawana peni, na wakicheza wanatunza lipstick. Yaani wakati wa sifa anafanya fanya hivi ili jasho isimuondoe, kwa sababu kuna mahali anaenda amepitia kanisani. Pole sana. Halo? Halo? Halo?
Wakati mwingine sifa inapoendelea ujishughulishi, anajua kwamba wewe umepitia kanisani unaenda kwenye biashara, umepitia kanisani unaenda kazini, yani umepitia. Kuna hekima ya kuja kanisani.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Tuangalie kanuni chache kwa dakika chache nilizokuwa nazo. Kanuni chache. Kanuni za kutoa sadaka. Kanuni ya kwanza, sadaka unatakiwa kuitoa kwa moyo wa furaha na kwa hiari.
Kanuni ya kwanza, sadaka inatakiwa kutolewa kwa moyo wa furaha
na kwa hiari.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Fanyeni kwa moyo, fanyeni kwa hiari. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 47 na 48 anasema kwa kuwa haukumtumikia Mungu wako kwa hiari, nitakutenda hivi. Mtolee Bwana kwa moyo wa hiari.
Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu sema amina. Lakini kanuni ya utoaji, unatakiwa kutoa sadaka kwa kujidhabihu. Kwa kujidhabihu. Unyenyekevu unahitaji kujidhabihu. Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, itoeni miili yenu
kuwa dhabihu takatifu kwa Bwana. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Kuna watu wanasema sadaka ya dhabihu imeisha, haijaisha, ipo. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Sadaka ya dhabihu ipo kwa sababu sadaka ya dhabihu inahusisha kuleta matokeo ya kitu fulani, iwe kanisani au maeneo fulani. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Ninapoliona hili jengo au ninapokuona hiki kiwanja, kuna watu walijidhabihu hapa. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Yaani unapoona hivi vyombo, kuna watu wamejidhabihu. Niliwaambia hapa, niliwahadisia kwenye maisha ya Ibrahimu, sadaka yake ya kujidhabihu ndiyo
Nisaidie kusema amina.
Lakini sehemu ya pili tunaona kwenye Mwanzo 14, alipotoka kupigana, alipofika akakutana na mfalme wa Salemu, akajidhabihu, akampa zaka. Kwa nini alijidhabihu? Kwa sababu mfalme wa Salemu na kwa Ibrahimu kwa imani, Ibrahimu alikuwa juu.
Nisaidie kusema amina. Anisaidie kusema amina.
Ndio maana nasema ingawa alikuwa ni mkubwa, lakini alijidhabihu akatoa zaka.
Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Na alipotoa zaka Mwanzo 15, Mungu anashughulika na hitaji lake. Madirisha ya mbinguni yamefunguka. Mungu anasema na shida yake. Ibrahim anasema maisha yangu yamekuwa magumu, maisha yangu siwezi kwenda kokote, sina mtoto, umri unaenda. Mungu akamwambia, kwa sababu umejidhabihu, umesikia sauti yangu, umetoa zaka, madirisha ya mbinguni yamefunguka, utapata mtoto kwa Sara. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Hapo akamwambia njoo rafiki yangu, akamtoa nje, akamwambia angalia kule mbinguni, angalia mchanga wa pwani, hivi ndivyo kitakuwa kizazi chako. Hivi leo ninavyohubiri mimi ni kizazi cha Ibrahimu katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu semeni amina.
Lakini tunaona sehemu nyingine kwenye Mwanzo 18, tunamwona Ibrahimu anajidhabihu, anamkaribisha mtu ambaye hamjui, alafu anafanya kitu kikubwa, anachinja wanyama, anamkaribisha kwa ukarimu.
Alipojidhabihu, Bwana akasema huyu ndugu amejitoa hivi,
tuache kumwambia yale ambayo sisi tumekuja nayo. Akamwambia, lakini hapo katika sadaka kujidhabihu ndio ule muujiza wa Mwanzo 15 unaweza kutimilika. Anamwambia Sara, huyu Sara hata kama hajashughulika na chakula.
Halo, halo, kwenye nyumba kuna watu hawa, yaani ukiwakuta watu wote wenye tabia moja umebarikiwa. Lakini baba akiwa mkarimu lazima mama awe mchoyo, na mama akiwa mchoyo lazima baba awe mkarimu.
Haleluya, haleluya.
Lazima mmoja awe mtoaji, mwingine wa kuzuia. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Ni kanuni kabisa.
Halo. Kwa katika nyumba lazima ukutane na watu hawa. Ni kazi sana kukuta ndoa yenye tabia moja.
Hey, nimehubiri hapa.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Ni kazi kuwakuta. Sara alikuwa ni kachoyo. Kamekaa kule, hajui wageni wameingia, hajui wamefanya nini. Alipoambiwa Sara atakuzalia ndo kacheka
kwa dharau. Halo. Halo. Sadaka ya kuzabihu ikufanyie jambo katika jina la Yesu. Sadaka ya kujizabihu ikufanyie jambo katika jina la Yesu. Jambo la mwisho ambayo inaonekana pale, anaonekana Ibrahim akijizabihu ni Mwanzo 22, kumchukua Isaka na kwenda kumchinja. Hilo ndio likamtenganisha yeye na familia yake, lakini halijamtenganisha yeye na Mungu. Sema amina. Shetani atakutenganisha wewe na familia yako, lakini hawezi kutenganisha wewe na nani? Shetani atakutenganisha wewe na kazi yako, lakini hawezi kutenganisha na nani? Shetani atakutenganisha wewe na biashara yako
ikaisha kabisa,
lakini hawezi kutenganisha na nani?
Alifanya hivyo kwa nani? Kwa Ayubu. Alimtenganisha na familia, alimtenganisha na mifugo, alimtenganisha na mali, lakini ameshindwa kumtenganisha Mungu wake na yeye katika jina la Yesu. Sema amina. Mwaka 2026 jambo lolote lisikutenganishe na Mungu wako katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Kanuni ya mwisho ni kutoa sadaka kutokana na baraka unazozipata. Baraka. Toa sadaka kutokana na baraka unayopata. Toa baraka, sadaka kutokana na baraka unayopata. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17. Ay. Jamani, na simamishe jua basi. Kuna mambo mengi leo. Bwana Yesu asifiwe. 16 17. Anasemaje? Anasema hivi:
kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Kila mtu na atoe. Utoaji sio mashindano.
Kila mtu na atoe kwa kadiri ya
Watu wa Mungu, haleluya. Hekima ni kuona thamani ya nani? Ya Mungu na ya mtu. Thamani ya mtu na thamani ya kitu. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Yaani tumenunua hii maiki ni kwa sababu tumeiona thamani yake. Watu wa Mungu nisaidieni kusema amina. Biblia inasema mheshimu baba na nani ili uweze kuishi maisha. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Maanake baba yako na mama yako ni wa thamani sana. Hata kama ni mlevi, hata kama, lakini ni wa thamani sana. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Kwenye maisha yako hata kama umeokoka usimdharau baba na mama. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini hapa kanisani mnaye baba wa thamani kuliko baba na mama aliyekuzaa. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Sieleweki. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Paulo anasema mna walimu 10,000 lakini baba ni, narudia tena, mna walimu 10,000 lakini baba ni.
Mimi ni mmoja wapo wa walimu ambaye baba yenu ameniona nafaa kuja kusimama hapa. Mimi ni mwalimu. Watu wa Mungu, haleluya. Na sitakiwi kutoa namba yangu ya simu. Ukitaka namba yangu ya simu, nenda kwa baba yako akupe ili uwasiliane na mimi. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuja hapa anakuomba namba ya simu. Naomba namba ya simu. Naomba namba ya simu. No, no. Sio baba yako. Huyo ni mwalimu. Halo. Halo. Thamani ya baba anaijua Daudi. Daudi wakati anawindwa na Sauli akakimbilia kwa nani? Kwa baba wa kiroho ambaye ni Samueli. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Akakaa kwenye uwepo wa baba. Maadui walipokuja wakatekwa, asingekaa kwenye uwepo wa baba, maana yake maadui wangempata. Baba wa kiroho anatusaidia maadui zetu kutekwa katika jina la Yesu. Hebu nisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Wangapi wanajua thamani ya baba yao wa kiroho? Thamani ya baba yako wa kiroho. Kwanza nyinyi mnamjua mchungaji wenu? Askofu Kangawe, simama kwanza. Kuna wengine hawakujui bwana. Njoo hapa baba. Njoo hapa. Ya sasa njoo. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mbona mpungi mkono watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Huyu baba angekuhadisia maisha yake mpaka amekuzaa wewe. Wewe mpaka anafika hapa. Mimi niliwaambia kwenye maisha yangu nilikulaga majani ya magimbi yaliyoota kwenye mito kule. Maisha yamegoma, tukawa tunaenda tunachuma pa pa. Lakini tuna kanisa, tuna washirika, lakini tunaenda tunachuma pa pa, tunachemsha, tunakula. Lakini tunakulea wewe. Mtu wa Mungu sema amina. Huyu baba angekwambia, lakini leo amempa nafasi bwana. Hebu sema amempa nafasi. Huyu ni mwangalizi. Anakwenda kwenye uaskofu.
Haleluya. Jamani, haleluya. Juzi Bwana amewapa gari nzuri ya section, ina AC, ina kila kitu. Lakini nyinyi mlimnunulia gari nzuri. Kuna kipindi fulani nilipitaga hapa na kipindi nahubiri mkapita na nini na plate number, nakumbuka. Nakumbuka baba. Na ile gari silikuwa na AC ile.
Nenda kakae pale. Niliwaambia katikati hapa. Anatoka kwenye gari ya AC. Alafu anaingia kwenye feni huko inaita Linde, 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 njoo, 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 njoo. Wewe zima huko kama zima huko mambo ya kwetu. Ili kwamba waweze kuwa matajiri. Lakini sisi tunachohitaji
ni kunyenyekea kwa Mungu wetu. Yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yule Mungu aliyetufanya kuwa wa thamani. Mimi ni wa thamani. Mtu mmoja aliimba akasema mimi ni wa thamani.
Huo wimbo upo eh?
Mimi ni wa thamani mbele za Mungu, ni wa thamani mbele za watu hapa, ni wa thamani. Unyenyekevu unakufanya uwe wa thamani.
Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Hawa kina Jessica wanajua sisi maisha tunayopita. Jessica huyo anajua.
Alikuwepo pale Magomeni, anajua maisha tulikuwa tunapita, anaelewa tulivyoishi, lakini leo Bwana ametufanya nini? Wa thamani katika jina la Yesu. Sema tena amina. Natamani mwaka huu kila atakaye kuona aione thamani ya Bwana katika jina la Yesu. Sema amina. Na unawezaje kuinuliwa? Nyenyekea. Nyenyekea. Hata kama una huduma inafunua mbingu inaenda chini, ardhi inaenda juu, lakini kinachohitajika ni kunyenyekea. Sema amina. Sema amina. Unyenyekevu ni tunda la Roho. Ni tunda la nini? La Roho. Unyenyekevu ni kukubali. Isaya anawaambia ukikubali, ukitii na kukubali, utakula mema ya nchi. Ukitii na kukubali, utakula mema ya nchi. Mafanikio yapo. Wote waliofanikiwa, wakina Sulemani, walinyenyekea, waliingia kwenye maombi, wakakutana na Mungu. Mungu akawaambia, omba chochote nitakupatia. Sulemani akasema, ninachokihitaji kwangu ni hekima, ufunuo wa kuona fursa, wa kuziona fursa. Fursa zipo. Mtu amnisaidie kusema amina. Mtu amnisaidie kusema amina. Nataka ufunuo wa hekima ili nizione fursa, nione watu wanavyokwenda, nione hitaji la dunia. Dunia inataka nini leo? Lazima uende na wakati, lazima upate ufunuo. Mtu ambaye mnisaidie kusema amina. Wenzako hiyo smartphone wanafanyia biashara, na hiyo smartphone inawaingizia pesa. Wako nyumbani, lakini vitu mtandaoni vinakwenda, wanapata pesa. Mungu akupe ufunuo. Mungu akupe ufunuo. Inua mikono yako juu. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Imba kwa sauti, inua mikono yako. Jifunze kumwabudu Mungu kwa kuinua mikono pasipo kuambiwa. Pokea sifa milele. Unatupenda Roho, pokea sifa milele. Unatujali Roho, pokea sifa milele. Yes. Roho wa Bwana, Roho, pokea. Unanipenda Roho, pokea sifa milele. Unanijali Roho, pokea sifa milele. Inua kibodi, inua kibodi.
Sijasikia watu wanaomba. Sijasikia watu wanaomba. Unalohitaji sogea mbele. Unalohitaji sogea mbele. Unalohitaji sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele kweli. Sogea mbele kuombee. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Karabasi. Ribasakababa. Ribokoribosaka. Pokea neema kwa jina la Yesu. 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 Pokea uweza. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana akuinue. Bwana akutunze. Bwana akupiganie. Bwana akupe macho ya rohoni kuangalia kazi yako, kuangalia nyumba yako, kuangalia watoto wako, kuangalia masomo yako, kuangalia biashara yako. Bwana akupe ufunuo. Bwana akupe ufunuo. Bwana akupe ufunuo katika jina la Yesu.
Mshangilie Bwana kwa makofi makubwa. Mshangilie Bwana kwa makofi makubwa. Karabusi. Unaweza kurudi taratibu. Unaweza kurudi taratibu.
Wote tusimame, tusimame. Tumshukuru Mungu pamoja.
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu unafanya. Mwanadamu unatoa faraja. Mwanadamu unafanya. Mwanadamu unatoa faraja. Mwanadamu haufananishwi, haufananishwi.
Inua mkono wako wa kulia mmoja kifuani pako ili niweze kuomba pia kwa ajili yako, kwa ajili ya kujitoa kwako, na Mungu akumbuke sadaka yako ambayo umeitoa keshi na wengine umeahidi. Bado Mungu ni mwaminifu nyakati zote. Baba, asante kwa uaminifu wako. Twakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unayetembea katika nyakati na majira. Asante Bwana kwa watumishi wako ambao Bwana wamenyosha mkono kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya ufalme wako. Baba, umefanya kwako, nawe Mungu utafanya kwao katika kazi zao, katika vyanzo vya mapato yao. Bwana utawabarikia, zaidi ya yote utawainua nyakati zile ambazo Mungu ni mapenzi yako, utakwenda kutimiliza kila hitaji la moja mmoja. Baba ubarikiwe, Baba uinuliwe wewe, utukufu ni wako na heshima ni yako, katika jina la Yesu Kristo
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemtumia toka siku ile ya Jumatano hadi leo. Pastor Linde amekubali kutumika madhabahuni pako. Yesu, kuna nguvu nyingi zimetoka. Naomba Bwana ukaendelee kumuuisha katika jina la Yesu. Tunakubariki Mungu, tunakuinua wewe Mungu uliye mwaminifu, kwa sababu unatenda mambo makubwa na ya ajabu katika jina la Mwokozi Yesu. Baba, tumeomba na kuamini. Watu wa Mungu na waseme amen. Mungu akubariki. Ukae dakika.